Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 22 siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Nchimbi aonya vigogo CCM wasiowajibika. Huyo ni Nchimbi aonya vigogo CCM wasiowajibika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe, Umi Abana NHIF malipo watu wa huduma. Huyo ni Ummy Mwalimu. Habari ukurasa wa 4, aibana NHIF malipo ya watu wa huduma. Lakini ukurasa wa 5, korti yaelezwa askari wa JWTZ alivyotishia bastola apatiwe bilioni 1. Korti aelezwa askari wa JWTZ alivyotishia bastola apatiwe bilioni 1. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kwenye mazungumzo maalum ndani ya gazeti la Nipashe, mjane Nyama Swala asema hakimu aliyehukumu asilaumiwe. Ni kuna nini zaidi ndani ya gazeti lako la Nipashe kuhusiana na mjane Nyama ya Swala? Basi pata nakala yako ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema mabadiliko ya tikisa vigogo wakuu KKKT. Mabadiliko ya tikisa vigogo wakuu KKKT. Lakini risasi za rindima mgogoro wa ardhi. Hiyo ni habari kubwa kabisa inasema risasi za rindima mgogoro wa ardhi. Lakini uhaba wa sukari kaa la moto, marasi kitanzini kibano wa hujumu wa chaja. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini hiyo marasi kitanzini kibano kwa hujumu, hiyo ni uhaba wa sukari limekuwa ni kaa la moto. Lakini BOT ya onya upatu sarafu mtandaoni. BOT ya onya upatu sarafu mtandaoni. Lakini biashara ya dawa za kulevya yabainika kwenye masoko. Biashara ya dawa za kulevya yabainika kwenye masoko. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie kwenye kurasa za michezo. Gazeti la Nipashe linaandika Benchikha anika siri itayowabeba. Huyo ni Benchikha anika siri itakayowabeba. Lakini Awesu rasmi atajwa katika rada za Yanga. Gamondi afunguka, kiwango cha Gwede kimegawisha, anaamini. Gamondi afunguka, kiwango cha Gwede kimempagawisha, anaamini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Ratcliffe rasmi ndani ya Man United. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi naanza na habari ukurasa wa 6. Sabaya abwaga tena DPP kortini. Sabaya abwaga tena DPP kortini. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 11, waziri mkuu DRC ajiuzuru achagua kubaki mbunge. Waziri mkuu DRC ajiuzuru achagua kubaki mbunge. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema ni vilio kila kona mgao wa maji. Hii ni habari picha kabisa ikiashiria kuna nini kwenye maji. Basi gazeti la Mwananchi linasema ni vilio kila kona mgao wa maji. Wananchi wa haha kutafuta maji huku bei zikipanda mitaani. Mamlaka za maji za banwa kujificha kwenye kivuli cha umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Huo ni mgao wa maji na ni hatari kubwa kwa wananchi. Lakini wakuu wa mikoa madc watwisha zigo la sukari. Wakuu wa mikoa na madc watwishwa zigo la sukari. Lakini simulizi ya tabibu aliyevuka mto yaacha gumzo. Simulizi ya tabibu aliyevuka mto yaacha gumzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Majira. Gazeti huru la kila siku linaanza na habari inayosema Biteko ataka miundombinu ya umeme iboreshwe kwa wakati. Huyo ni Dr. Biteko ataka miundombinu ya umeme iboreshwe kwa wakati. Lakini urasimishaji kumaliza migogoro ya ardhi Dar es Salaam. Urasimishaji kumaliza migogoro ya ardhi Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini mabaki ya satellite ya zamani kuanguka duniani. Mabaki ya satellite ya zamani kuanguka duniani, hiyo ni habari ukurasa wa 19. Lakini ukurasa wa 16 kuna habari inasema kuelekea miaka mitatu ya kujiamini kwa Samia kwa fungua uwanja wa uhuru kisiasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini neema bwawa la Mwalimu Nyerere mwezi ujao. Huo ni mgao wa umeme sasa. Neema bwawa la Mwalimu Nyerere ni mwezi ujao. Mashine mbili kuzinduliwa kukabiliana na tatizo la katika umeme. Dr. Mpango asisitiza bwawa limefikia hatua nzuri. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Samia kubariki jukwaa la kodi na uwekezaji. Samia kubariki jukwaa la kodi na uwekezaji, huku WB yajitosa ujenzi wa SGR kukarabati reli ya kati. Hao ni World Bank sasa wajitosa ujenzi wa SGR na kukarabati reli ya kati. Lakini Mwinyi asisitiza dhamira kuchochea utalii Zanzibar. Huyo ni Rais wa Zanzibar Mwinyi asisitiza utalii kuchochea Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Majira linaandika Belouizdad watua nchini kwa tahadhari. Belouizdad watua nchini kwa tahadhari, Yanga wasema Pacome Day itaamua. Au ni Belouizdad watua nchini kwa kabili mabingwa Young Africans, lakini Yanga nao wasema Pacome Day itaamua. Lakini Twiga Stars kamili gado kuwavaa wa Saudi. Twiga Stars kamili gado kuwavaa wa Saudi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo. Lakini kurasa za Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele linaanza Alihemeja PSSSF toeni elimu hifadhi ya jamii. Lakini Dr. Mpango atoa agizo ufuatiliaji soko la matunda. Dr. Mpango atoa agizo ufuatiliaji soko la matunda. Ziara za Samia zisibezwe CCM. Mbeto aeleza manufaa yake kiuchumi, zinafungua fursa Tanzania bara na Zanzibar. Lakini mitambo miwili ya kuzalisha umeme JNPP kuwashwa Machi. Mitambo mipya ya kuzalisha umeme JNPP kuwashwa Machi. Mara simamieni usambazaji wa sukari, huyo ni waziri atoa agizo, ni hiyo habari ukurasa wa pili. Lakini DC Advera ampongeza Rais Samia. Benki ya Dunia yajitosa kusaidia ujenzi wa SGR. Hili ni jambo kubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Benki ya Dunia yajitosa kusaidia ujenzi wa SGR, yaahidi kufanya ukarabati wa reli ya kati. Ni jambo kubwa sana kwenye reli ya kati na SGR. Hao ni Benki ya Dunia wajitosa kusaidia ujenzi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti Tanzania Leo linaandika Simba fulu mzuka Ivory Coast. Simba fulu mzuka kwa kabili ASEC Mimosas huko Ivory Coast. Lakini kazi moja Gwede ahidi mabao Yanga. Kazi moja Gwede ahidi mabao Yanga. Azam kujiuliza kwa Oria leo. Azam kujiuliza kwa Oria leo. Lakini kimataifa, Mbappe PSG ni swala la muda tu. Lakini kwenye ndondi, Mayweather anavuna milioni 963 ukimtaja mtandaoni. Mayweather anavuna milioni 963 ukimtaja mtandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti la Habari Leo, na lenyewe linaanza habari ukurasa wa 4, wanandoa wapewa hati za pamoja kumiliki ardhi. Wanandoa wapewa hati za pamoja kumiliki ardhi. Lakini ukurasa wa 3, barabara mpya zitakazojengwa daa za tajwa. Barabara mpya zitakazojengwa daa za tajwa. Lakini Silaa ajitosa migogoro ya ardhi mikoa mitano. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. BOT yatabiri ongezeko la ukuaji wa uchumi. Au ni Bank of Tanzania yatabiri ongezeko la ukuaji wa uchumi. Uwekezaji mazingira ya biashara mvua yatajwa. Mpango watoa maagizo soko la matunda ya Tanga. Lakini bado kuna habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo, habari inayosema mpango watoa maagizo soko la matunda. Lakini TMA joto la sasa ni hali ya kawaida. Au ni TMA utabiri wa hali ya hewa nchini Tanzania watoa sema joto la sasa ni hali ya kawaida. Bwawa la Nyerere kuanza na megawati 470 gridi ya taifa. Dr. Biteko akemea uzembe ukarabati miundombinu, aeleza mabadiliko ya TANESCO. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 4, TAMISEMI yaagiza wafanyabiashara sukari wabanwe. TAMISEMI yaagiza wafanyabiashara sukari wabanwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Gamondi afurahia kiwango Yanga. Gamondi afurahia kiwango Yanga, Simba ya pania ushindi na ASEC Mimosas. Lakini Arajiga kuchezesha michezo ya Afrika. Arajiga kuchezesha michezo ya Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye burudani, Dayo ahidi makubwa Moshi. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 4, Rais Samia amteua Mtaragio kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati. Lakini tatizo sugu la umeme lafikia ukingoni. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Shilingi bilioni 9 kufikisha umeme wa REA vijiji vyote Wanging'ombe. Mpango kuhifadhi mazingira ni jukumu la kila Mtanzania. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango Asema kuhifadhi mazingira ni jukumu la kila Mtanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kurasa za michezo, gazeti la Wamachinga linaandika kampuni ya Baraka ya wakabidhi Ruangwa Veteran vifaa vya michezo. Lakini Kagera yaitupa nje Pamba FC. Huko hiyo ni Azam Sports Federation Cup. Kagera sasa waitupa Pamba. Simba ugenini kuwavaa ASEC Mimosas Ijumaa. Simba ugenini kuwavaa ASEC Mimosas Ijumaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Alhamisi ya leo, inaanza na serikali ya wakingia kifua wakandarasi wazawa. Serikali ya wakingia kifua wakandarasi wazawa. Lakini sakata la sukari, serikali ya wapa rungu ma-RC na ma-DC. Sakata la sukari, serikali ya wapa rungu ma-DC na ma-RC. Lakini kuna habari inasema Mpango awataka wananchi Tanga kutunza mazingira kwa kuacha kukata miti hovyo. Lakini Dr. Biteko aagiza miundombinu ya umeme kuboreshwa kwa wakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Simba Yanga kuingia vitani kusaka alama 4. Simba Yanga kuingia vitani kusaka alama 3 kafu, kumradhi, ni kusaka alama 3 kafu. Kagera Sugar itoa Pamba Azam Sports Federation Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Uelekeo kurasa mbele na nyewe inaandika usitishaji matumizi ya mkaa na kuni, agizo la Samia kwa taasisi la anza kutekelezwa. Wizara ya Elimu yawa kidedea kwa asilimia 85. Lakini tume yatoa maagizo. Tume yatoa maagizo. Polisi mbaroni tuhuma za ulanguzi binadamu. Waziri mkuu aachia ngazi huko Kongo. Lakini Mpango ataka viwanda kuchakata matunda. Mwinyi amteua bosi wa ZIPA kuwa waziri, ahidi kudumisha ushirikiano na CRDB. Lakini Mwinyi amteua bosi wa ZIPA kuwa waziri. Na kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Yanga kufa kupona dhidi ya Belouizdad. Davido arudisha neema nyumbani huko kwenye burudani. Lakini Wizkid atoa zawadi kwa Nigeria. Nsu astafu timu ya taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika kamati ya bunge yataka mgodi wa Barrick North Mara ulindwe, yaridhishwa na utunzaji wa mazingira, uelekezaji sheria local content, lakini yakagua miradi ya SCR Nyamongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Dr. Mwinyi kuimarisha sekta ya utalii, watalii zaidi ya 73,000 waliingia nchini Januari. Marekani yapinga azimio la kusitisha mapigano Gaza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Taasisi zipende zilipeni madeni shirika na magazeti. Lakini kwenye michezo Zanzibar Leo linaandika Yanga KMC yatatembeza vichapo kombe la shirikisho, lakini Simba gumzo Ivory Coast. Simba gumzo Ivory Coast. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Tuchel kuondoka Bayern Munich. Huyu ni kocha mkuu baada ya kufungwa kupigwa mfululizo zaidi ya mechi tatu, sasa kuondoka Bayern Munich. Na hiyo habari kimataifa ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.